Bana mimi bana nasikia vizuri sana.
Kukaa kwenye chombo kama hiki.
Bana hongera sana bana.
Chombo kama hiki.
Bana hongera sana bana.
Unajua bwana, kuna raha fulani kuwa na kaka ambaye anaweza akafanya mambo yakaonekana, sio vitu vya kuficha ficha.
Naam. Na. Ila iko wazi inafahamika.
Hapo wewe mbona unampa sana promo Mwijaku pale Kariakoo na anamtukana Simba, anamtukana boss.
Yale matangazo. Mimi nishakuuliza Mwijaku akaniambia Issa bana, mimi maisha yangu ni haya ya kutafuta kiki, kutafuta kula.
Maskini. Jamani.
Na mimi mwenyewe kwa sababu Kariakoo kufanya tangazo hadi mimi nipitishi.
Ha?
Issa namtaka fulani naambia fanya naye. Kwa hiyo sasa Mwijaku anampa hela ya kula, namsaidia mama matangazo kwa sababu ni wa nyumbani na ana mtoto, ana familia, sio vizuri. Na si Diamond anatuambia tuwe na upendo.
Ndio hicho.
Tuwapende watu wote, tuwasaidie watu wote.
Ndio hicho. Wewe tuchukie.
Na ndio maana hata alipokuwa polisi,
Ile kesi ile.
ile kesi yake ya kumposti mtoto wa Diamond na Tanasha, alilia sana kwamba asifungwe, ana hela kulipa.
Maskini we jamani.
Diamond kwa huruma yake, Simba kwa huruma yake akamsamehe, sema jamani, huyu ndio maisha yake hayo.
Aka atakula wapi?
Yaani maisha yake Mwijaku ndio hayo. Kwa sasa watu wampuuzie tu kwa sababu ni mtu ambaye kidogo dishi linacheza.
Atakula wapi? Na ngoja nikwambie.
Yaani sio mzima.
Bila kufanya hivyo nafikiri wataishije?
Kwa sababu ili uwe na gari kwanza uwe na kadi. Uwe na plate number kama ile. Sasa kama Mwijaku una kadi ya gari, una gari sasa huwezi kuwa mzima.
Kumbe kuna gari hapa mjini zipo hazina kadi.
Kuna watu na magari boshen kwamba chukua gari utembelee, lakini kadi ni yangu. Sasa sisi hapa tuna magari na kadi.
Watu wa Insta wanalia.
Watu hawezi kupenda wewe.
Unapendaje?
Watu hawezi kupenda.
Unatoa gari kama hiyo?
Na wewe unaegemea hivi gari yako hivi.
Ya kwako.
Unaambiwa wewe usiegemee gari. Unachuna.
Ngoja cheki mimi.
Cheka tu kama cheka tu.
Cheka tu.
28 tunakiwasha na nipo na CEO wa Cheka Tu.
28. 28.
Hao wengine huko wanakuongopea.
Ndio utajua hujui.
Cheka Tu ni bwana na Simba na ndugu yake. Kwa hiyo sasa wewe bana unaongopea watu huko, acha muhao. Hii kazi inaendelea na watu wako busy na kazi.
Na kazi inaendelea kweli.
Ya kazi inaendelea kweli. Kweli.
Oh.
Cheka Tu ndo number 1.
Oh. Oh.
Unaambiwa utazaa watoto wote. Ila mtoto ambaye utakuta jina zuri ndio mtoto ambaye atakuwa ni the best. Cheka Tu nickname iko poa kabisa. Cheka Tu.
Achana na hasira za ovyo.
Za nini hizo?
Hazikusaidii. Cheka tu.
Wewe cheka kwa sababu hapo ukicheka maisha yako yanaongezeka.
Unapata na amani ya moyo.
Na sasa hivi WhatsApp tunakuwa na style moja kwamba maisha ni kutafuta sio kutafutana.
Kuna watu wanakutafuta.
Maisha ni kutafuta.
Kuna watu wako busy kukutafuta sisi.
Sasa sisi kazi yetu
Amini nilikwambia hivi, jana niliwaambia watu kwa Insta kwamba wewe unasema tusimsifie Diamond. Diamond anatupa sababu ya kumsifia. Anafanya vitu vizuri. Anafanya muziki, anafanya mzuri.
Diamond
Sijui anatupa sababu ya kumsifia. Wewe unatupa sababu ya kumchukia. Nani anatufaa?
yaani tukupende wewe tukuache Diamond.
Eti tupende wewe unayetuambia tumchukie Diamond.
Hivi kama ni wewe ndio uko karibu na Diamond, ungejisikiaje? Yaani yeye
Alafu kuna watu wanatamani.
sasa wewe unapewa gari.
Kuna watu wanakesha ujue.
Yaani mimi naamua saizi si gari yangu nafungua hiyo afu naputa. Niambie nisipute gari yangu. Na leo hii nalala kwenye gari. Leo hii nalala kwenye gari.
Gari.
Sasa si yangu.
Unaamua.
Nakaa juu hapo. Amka juu kwa hapo.
Si maamuzi.
Gari si yangu.
Maamuzi.
Haya, utaambia naribu bullet.
Maamuzi.
Gari ni yangu naamua mimi. Mimi naamua gari ni yangu, hii ni yako.
Maamuzi. Maamuzi. No.
Haina ubishi.
Umekuwa chawa, umekuwa chawa. Wewe kuwa kunguni.
Sasa
Kama unaona ni vizuri.
pale sasa hivi 70% Dar es Salaam gari nyingi ametoa Mondi.
Sawa, unafikiri gari unamiliki miliki
Haongei. Coy, sijui Brafesi, sijui nani, sijui wamecheza nani yule, si Fungwe, sijui Momo, Santos, watu kibao.
unamiliki. Alafu Diamond bwana anachofurahisha. Akishaona una akili timamu, hata akikutembea kwa miguu.
Hataki. Anajua huyu ana faida.
Anasema bwana, hebu jikinge mvua.
Huyu anajua ataloa. Na msimu si wa mvua.